Jesse, we chini chini. Chini kila mtu chini, kila mtu chini. We chini, kaa chini, kaa chini.
Chini, chini, chini.
We Samaritan kaa chini, nimesema inama chini kabisa. Inama chini.
Chini, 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 Samaritan, chini, chini.
Kaa chini, kaa chini.
Chini, chini, chini.
Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa, toka. Unaenda wapi wewe? Wewe! Wasema toka mbele. Toka. Sio wewe.
Wewe, hebu acha nini? Hebu acha nini?
Nilikwambia vizuri, wewe unajitesanga mwenyewe. Ya nini ujitese kwa sababu ya watu wengine? Nimeishi kukwambia hiyo kitu. Kwa nini unajitesa kwa sababu ya watu wengine? Wewe mwenyewe umeamua kujitesa maisha yako. Saizi wewe ndio huyo umewekelewa pingu hapa, ndio huyo uko kwa seli kila siku unalala huko. Wale wenye unatakataa kutujulisha wanakaa maisha yao starehe. Wewe unataka uteseke juu ya watu wengine, si ndio?
Afande, ndawaonyesha hawa watoto.
Sisi hatuna shida. Unajua naye sisi tuko kazi. Kwa hivyo sisi ukikosa kutuonyesha uishi kutudanganya, mimi niko kazi, unaelewa?
Kweli afande.
Mimi niko kazi na wewe ni kulala seli. Mimi tunazunguka na wewe na kurudisha seli, unalala huko, mimi naenda nalala kwangu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Yaani ni wacha kuambia, usitufanyishe hivyo vitu tunataka kutufanyisha hizo. Hiyo mambo ujanja uko nayo nani, wachana nayo kabisa.
Afande, si ati ni ujanja, si hata nimewapeleka hapo kwa hiyo mto.
Wewe utanizoea tu hivyo useme tu mimi naongeanga tu hivyo tunaongea nayo unaona ni kama jokes kila wakati, lakini itafika mahali itakuwa kubaya.
Hapana afande, kubali afande,
Wewe kama ni kutuonyesha, tuonyeshe mahali watoto wako, hiyo ndio kazi tumekuja kufanya huko, na hiyo ndio ulisema station tunakuja kufanya.
ndio kweli afande.
Sasa usishinde unatuzungusha unatuzungusha unatuzungusha, sijui ni kwa nini unatuzungusha hivyo.
Afande, kuna wengine wako na huko kwa mlima.
Mlima gani? Ile mlima mtu anafika aje? Tulianza kutembea asubuhi.
Ni venye unajua, ni venye mkubwa Samaritan tunazunguka, lakini kuna wengine wako huko kwa mlima.
Wako wangapi huko?
13.
Nimekuuliza, wachana na watoto, ni magaidi wangapi wako huko?
Wako huko saa hii wenye unajua wana nini? Wako na hao watoto. Huko kuna watu wangapi?
Wenye najua afande ni wanne.
Wenye wako huko sasa.
Wa kupiga guard nyumba ya kwanza kuna wanne. Sasa hiyo nyumba ya pili huko najua si watoto wengi, kuna guard ya watu watatu.
Kazi yao inakuanga gani?
Wengine huwa wanalipa watoto, wengine huwa wanawekea security.
Watu wanarepu watoto.
Kuna mmoja nilipiga afande akiwa amerepu mtoto huko ndani, msichana.
Wewe ukapiga gaidi, jua amerepu.
Kasichana kadogo, juu hapo ni kuharibu kazi afande.
Una uhakika na kile unaongea ama unaongea tu?
Niko na uhakika afande, niko na uhakika.
Ndio msikiti ya kwanza nimeona huku.
Hii hapa ndio senta ya Tonyosambu ama namna gani?
Hii ni senta ya Kilimambogo.
So tunaenda tu hivyo.
Tunaenda tu hivyo mkubwa.
So tunaendaje?
Naingia hiyo, utapanda juu alafu uingie na hiyo chini.
Ingie hivi.
Afande, mimi nakwambia kazi ya huyu inakuanga stress.
Huyu anatuletea ujinga sana huyu.
Mimi kwa kazi zote nimewahi fanya, wewe Kachura wewe. Kazi zako zinakuanga za kusumbua sana. Ha?
Ule
Sio ni kina Koril.
Ha?
Ah, si ni hao wako hapo.
Tuwasalimia ama twende?
Wewe tuende tuwachane.
Wacha tupande hivi juu, atatupata pale juu.
Si tungewasalimia.
Si tunaenda nao huko wa Samaritans, watatupata huko juu. Kwa nini wewe unakuwa mshindani wewe?
Shida ya Koril ni kukosa kukataa kuonekananga kwa kamera.
Hawa wanakuja huko, si nikwambia wako mbele, naona wametulia hapo, ni kama kuna vile wanataka, na kama lunch wanataka kukula ama nini.
afande, hata sijakula.
Ha? Tujakula?
Masaa yangu ya mururu imeisha afande.
Kwa hivyo ni kunyonyesha ama?
Maana afande, sikuambii na ubaya, ni venye niko njaa, nilikunywa tu chai na slice mbili afande.
Ha. Wewe kitu utakula labda leo ni risasi tu. Juu usipocooperate wewe utaona ile itakupata wewe.
Hapana, sikubali nikule risasi afande.
Ile kitu unaweza kula wewe ni risasi.
Afande, hata saa hii sikubali nikule risasi, najilaumu afande. Na hii yote nilifanya juu ya pesa.
Kwani leo ni siku ya soko, maji unaona watu wamejaa huko.
Hii ni kama ndio soko ya hiyo inaitwa Donyo Sambu.
Ni kama ndio.
Watu wanaweza kuwa wanafanya biashara, mtu anatoa watoto na Nairobi
Hii ni akili mambo.
Anakuja analeta all the way mpaka.
anawaleta huku juu anajua huku ni ushauri. Na wewe tutawapata wote huku.
Sasa hata giza imeanza kuingia sasa nani.
Na sisi tujajipanga. Jinsi kamera iko na battery ya kutosha. Sidhani kama ina battery, but we try. Na ile ingine yenye ile ya unajua sasa kunaweza kuwa jioni.
Na nani walikuwa wamesimama hapa kwa sababu gani?
Nani?
Hao kina Koriri nashangaa ama ni lunch walikuwa wanaangalia.
Ni lunch ni kama. Unajua hata mimi nasikia njaa hata juu unaniona.
Ulisema tuende tuingilie wapi? Hapa.
Unaingilia hapo ya.
Huko kwenye wako Kachura. Wamewekwa kwa container ama wamewekwa kwa
Wamewekwa kwa nyumba.
huko kuna nyumba?
Kuna nyumba inakuanga ilikuanga ya mzungu kitambo ikaachanishwa huko.
So ndio mzungu aliwapea.
Hapa mzungu hakutupea, ni sisi tulitafuta location, lakini haina mlango, hainaga milango. Watu walichukua milango wakapima scrap metal, na hata madirisha zote walichukua.
Hii ni nini? School of the Special Needs Education Unit. Huko si mmeiba watoto sana.
Huku hatujaiba watoto huku, sisi kazi yetu ni kutoa watoto Nairobi, tunawaficha na huku wote.
So tunaenda kwa ile mlima.
Nakwambia Frank, jamaa ananizungusha kichwa bana. Unajua ilikuwa hata niende nyumbani kidogo, lakini sasa imenifanya sasa ninaanza kushindwa kwani ni nini.
Wacha tu tumalize hii ya leo. Tuone vile kutakuwa.
Na nikuulize Kachura, nataka tu nikuulize swali moja. Yaani uko na roho gani hii ngumu yenye yani kutoka hiyo wakati wote kila siku tu unakuwa na uongo uongo uongo, hakuna siku unaongea ukweli. Shida yako ni nini?
Afande, mimi naongeaga ukweli, sijai kuambia uongo.
Kwa nini hakuna siku unatutoka tukiwa station unaongea vizuri kabisa, unasema vizuri kabisa tutoke, unatupeleka mahali fulani. Kitambo tufike hapo mahali unatuzungusha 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 unatudanganya, unahakikisha umetudanganya kabisa. Yaani ni nini inakuanga mbaya na wewe?
Afande, si nimeamua kukupeleka kama sasa hivi bado.
Kwa nini wewe unasema umeamua kutupeleka yes, lakini kwa nini unatuzungusha, unatupeleka mpaka mahali unajua kabisa hakuna chochote, lakini unataka tu time iende tusimame pale? Ama hiyo ndio tactics unatumia, ndio kama wale wakora wa kuku wajipange wakitoroka. Kwa nini unatuzungusha, unatuambia ni hapa tunasimama tunaanza kungojea kitu hakuna? Kwa nini?
Kuna afande.
Mimi nilikwambia vizuri, wewe unajitesanga mwenyewe. Ya nini ujitese kwa sababu ya watu wengine? Nimeishi kukwambia hiyo kitu. Kwa nini unajitesa kwa sababu ya watu wengine? Wewe mwenyewe umeamua kujitesa maisha yako. Saizi wewe ndio huyo umewekelewa pingu hapa, ndio huyo uko kwa seli kila siku unalala huko. Wale wenye unatakataa kutujulisha wanakaa maisha yao starehe. Wewe unataka uteseke juu ya watu wengine, si ndio?
Afande, ndaonyesha hawa watoto.
Sisi hatuna shida. Unajua naye sisi tuko kazi. Kwa hivyo sisi ukikosa kutuonyesha uishi kutudanganya, mimi niko kazi, unaelewa?
Kweli afande.
Mimi niko kazi na wewe ni kulala seli. Mimi tunazunguka na wewe na kurudisha seli, unalala huko, mimi naenda nalala kwangu. Nani anaumia?
Ni mimi naumia afande.
Mimi niko kazi. Mimi kwa venye tuko nayo hivi niko kazi. Tukose hawa watu turudi, wewe unalala seli, mimi naenda kwangu, mshahara inaingia, mimi nalipwa na wewe unaendelea kuteseka. Wewe endelea kuteseka na mimi nikifanya kazi. So wewe ndio utaamua. Uamuzi ni kutoka kwako.
Wewe Kachura, si nataka useme ni wapi tunaenda wewe.
Tunaenda hivi straight afande.
Straight mpaka wapi? Kule juu. Kule juu naona huko.
Huko si ndio mlima nilikwambia afande iko, hiyo ndio mlima.
Na huko ni ushago kabisa ndani Samaritan.
Hii kitu mlikuwa mmepanga wewe. Mlikuwa mmepanga hii. Hii operation yenu ni kitu mmepanga vizuri.
Nakuonyesha afande. Mimi hata naweza furahia nikiwa huru. Niwaonyeshe tu kuongea ukweli ndio at least kama nijue niko huru. Ama kama nikukufa na kufa.
Yes.
Uliza mama kama kuna njia huko, kama kuna
Itakuwa vizuri pia.
ingawa tunaweza enda huko ukute ni setup.
Songa songa tu mbele kabisa huko tufikia. Yes, habari zenu? Mko salama? Hii barabara itatufikisha ile sehemu inaitwa Kilimambogo? Oh, kwa mlima Ndonyo.
Sasa hapa ni Ndunyu.
Sasa ndio tufike kwa ile mlima tunafika.
National Park.
Oh, National Park ni pale. Kwa hivyo tunaingia National Park. Hatuingii kwa nini?
Kwa
Kwa hiyo nini, hiyo mlima ilikuwa inaitwa nani? Hapo bado.
Sabuku. Kuna nyumba zimejengwa huko?
Oldonyo Sabuk. Oldonyo Sabuk nini? Si ndio mnaenda?
Kwa hivyo kuna
Na ni nini iko pale?
Hapa tu kwa ile nini iko
Kuna nyumba
Ah, mlikuwa
pale
zimejengwa?
mnaenda wapi?
kuna nyumba zote zimejengwa huko.
Kuna nyumba.
wata.
Watu wanaishi hapo.
Si ni nini tu?
Nini?
Game kwa game park.
Yana uliza kuna manaiba watu wanaishi huko na manyumba nyumba nyumba. Kuna kitu kama container zimewekwa sehemu hiyo. Container hizo zimejengwa. Ushawahi ona container na hiyo maeneo? Hakuna container umeona huko?
Ilikuanga lakini ilibebangwa.
Kitambo ama juzi juzi?
Ilibebangwa mwaka mwezi wa nane. Ilibebwa mwezi ya nane mwaka ingine.
Mwezi wa 8. Eh?
Kwa hivyo huko hakuna nyumba za wazungu huko ilikuwa imeachwa?
Kwa game park.
Ni game park iko hapa ama kuna manyumba? Juu tunatafuta nyumba za watu wenye wanaishi.
Mahali kuna hiyo container.
Kambi
Kuna kwenye kuna hii nini? Unaona hizi ma container hizi zinabebwa na trailer.
Container zinaishika.
imebebwa.
Zimebebwa juzi. Nasikia.
Huyu anacheza na sisi bwana.
Pana afande, mimi nawaambia ukweli afande.
Ilibebwa.
Ilibebwa juzi juzi.
Kuna nyumba au unajua hiyo nyumba imejificha?
Au mnaenda wapi?
Ndio tulikuwa tunatafuta hizo container.
Ilikuwa moja hivi kubwa.
Kubwa, kubwa kabisa.
Ilibebangwa mwezi wa nane. Mimi niko hapo juu ya hiyo, nilikuwa hapo juu, kwetu ni hapo juu. Niliona tu ikibebwa mwezi wa nane,
Ikakuja kubebwa na nini trailer ilikuja ikachukua.
si ndio? Ilibebwa hiyo,
Naona sasa hiyo mchezo uko nayo nani?
Hapana afande.
ilibebwa. Hakuna sasa pale kitu kama hiyo.
Huyu anatufanyisha kazi mbaya sana huyu.
Hebu kidogo nishuke nione. Naweza songa kidogo huko kando. We. Sasa sawa, wacha tuone namna gani.
Ongea mambo ya uongo.
Afande, kuna nyumba iko pale nakwambia
Sawa sawa.
Na zimesemekana kuna container ilifika huko.
ukweli.
Sasa
Eh?
Afande, si hiyo container ndio ilileta watoto.
Si hao wanawake wameconfirm.
wewe umesikia nani hiyo container ilibebwa ikatolewa hapo?
Hiyo container ndio ilileta watoto afande. Hiyo container ndio ilikuwa imebeba hao watoto. Ndio kwa maana tulidump wengine juu ya mlima na wengine tukarusha kwa mto. Wenye najua ni 13 afande.
Wewe leo.
Sasa nani ama we afande?
Ama nipigie Korir.
Hebu mpigie Korir. Hapa inakaa kuna kazi mbaya sana iko huku inatungoja.
Sababu unaona tunaelekea usiku, ama inaweza kuwa ama ikuwa ilibebwa na huyo jamaa tuonyesha, ama wakati walidrop watoto wakabeba na wakatoka, ama namna gani?
Ah. Mm.
Ni
Sinaweza kuwa kitu kama hiyo nani?
Mm. Mm.
Inaweza kuwa.
Mm. Inaweza kuwa wakadrop.
Inaweza kuwa walileta watoto, huyo mama ako right. Inaweza kuwa wakati walileta watoto, si unasikia walikuwa wameseparate watoto?
Mm. Mm.
Inaweza kuwa waliweka watoto wengine hapo na hao wengine ndio hiyo nini katoka.
Mm.
Nafikiria ako right.
Mm.
So hiyo ndio kitu inafaa tufanye. So tuna kazi kubwa.
Mm. Kuna kazi. Pigia Korir.
Sasa itabidi sababu masaa inaingia, unaona?
Mwambie wakae ready.
Na tusifanye hivi, tusianze kuuliza uliza watu sana nani.
Nani Mm.
Yeah.
So unaelewa tumefika sasa, hii ndio location.
Yeah.
Sasa tusizidi kuanza kuongea na watu, tutakuwa tunafanya setup na pia tena itatusumbua.
Mm.
Sababu unaona tunaelekea masaa ya saa 4 usiku, unaona? So giza imeanza kuingia. So ile kitu itafanyika kwanza, mimi
Mm.
nafikiria nani, turudi tu penye Korir wako.
Au tuende kwa kina Korir.
Turudi tupangane pale. Hii itakuwa vizuri tutangulie, wataona kama tunawadharau, si ndio nani hapa?
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Sawa.
Wataona kama tunawadharau. Turudi pale, alafu sasa ndio tupangane juu already giza imeanza kushika, ndio tujue venye tunafanya.
Mm.
Aingia afande, jua hata njaa niko nayo.
Unaona ako right. Umesikia anasema ni ilikuwa pale kubwa.
Ah, wako right.
Si umesikia venye amesema?
Wako right, wako right.
Hiyo gari kunyuma kuko sawa, utapindukia hapo tu.
sinaona afande, nilikuwa nakwambia ukweli.
Wacha kuongea mambo mengi, nyamaza nani. Sasa unasikia afande?
Mm.
Sasa tuone wakina Korir, tupangane na wao pale vizuri kabisa.
Sawa, wacha tuende tupangane. Juu masaa hata vile inakaa si masaa mzuri.
So ni kama wako sure huyo mama ametuelezea ukweli.
Ukifika kwa Korir ni sirekodi.
Alafu SAMARITAN nikwambie kitu.
Ah, usirekodi chochote, usirekodi.
Yeah.
Sasa unaona ni masaa ya jioni, unasikia?
Nikuuliza tu.
Hiyo kelele unakuwaga nayo, usilete, hatutaki leo tafadhali.
Unajua huyu jamaa tungekuwa tumebeba kwa ile gari, lakini venye ulisema unataka mambo ya kurekodi, hawangekubali kurekodi pale.
Unasikia? Eh? Eh? Hiyo mambo yako ya kierere, usijaribu kuleta huko.
Ndio maana unaona wanakataa. So tukifika hapa tafadhali, nini wacha tu kurekodi.
Unasikia? So kuna ofisa wengine unajua kuona unamjua Korir wewe, sasa tumjui. So unajua vile anakuanga mambo ya kurecord record apendi.
So hebu turudi tutulie tupangane na wao. Hapa sasa kuna kazi kubwa sana. Sasa inaonekana hiyo ni hiyo container walikuja wakatoa watoto ndio wakachukua wengine wakapeleka kwenye wanapeleka.
Mm.
Unasikia hiyo container ilikuwa kubwa sana na ni kubwa.
Kwa hivyo ilikuwa imebeba watoto wengi.
Walikuwa 50 ya mkubwa.
Hii barabara inaenda wapi?
Na hii inaenda wapi nje?
Inakaa kwa mashamba kabisa hii.
Naendanga kwa msitu afande.
Tuingie nayo ama tuende tu kwa Korir?
Twende tu.
Kwa hiyo twende tu kwa Korir nani.
Hadi nimeanza kuogopa bana.
Mm?
Mimi unajua haja yangu ni watoto wapatikane hata kama watakuwa wako uhai ama wako aje, bora watoto wapatikane.
Ndio hiyo sasa.
Na asante sana kwa kunipea nafasi ya kurekodi.
Na unajua tunakaribia, so tafadhali tukifika hapo mbele tunakaribia, achana mambo ya kurekodi kabisa. Saa hizi nataka tupange kazi venye tunaingia huku ndani. Lakini uzuri na nao walifika mapema, lazima wako na information fulani hapo, kwa sababu ukiona wamepiga kambi hapo, najua ni venye ametudanganya tukaingia hiyo sehemu, tungekuwa tuliwafikia, lakini venye alitudanganya yeah.
Hii gari yao ndio hii ya kina Korir.
Unakuja? Okay.
Ndio hii, ndio hawa.
Aha.
Ndio kina Korir.
Pandisha hiyo nini asione ukirekodi. Pandisha vioo zote hata za upande huu, unajua atakusumbua sana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,